Ni Komba, tukio hili limefanyika nyumbani kwangu. Mimi naishi Msamala, lakini naishi mtaa Miembeni ambapo ilipo parokia hii. Hivyo leo kusimama mahali hapa kumwakilisha mgeni rasmi kwangu nimeona ni jambo la upendeleo sana. Lakini pia nimefurahi kuona mimi nimeshiriki tukio la adhimu kabisa kwa ndugu zangu, wanafamilia wenzangu, wana mtaa Miembeni, lakini wanakata Msamala. Mgeni rasmi Mheshimiwa Aden Bahati Mayala alikuwa ni mgombea wa jimbo la Songea mjini mwaka 2020. Aligombea ubunge jimbo la Songea mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ameniambia niwaambie hakupata jukwaa la kuzungumza kuja kuwashukuru kwa mlivyomheshimu kwa kura ambazo alizipata. Lakini nitumie nafasi hii kuwakilisha salamu zake na shukrani zake kwenu namna ambavyo mlimuunga mkono mwaka 2020. Ndugu zangu wanafamilia, taasisi yoyote ambayo imesimama katika njia ya haki inakwenda kutoa kizazi kitakachoishi na kumheshimu Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yake. Vyama vya kisiasa inategemea sana taasisi za kidini. Vyama vya kisiasa inategemea sana maaskofu, mapadre na maparoko ili kuwafundisha Watanzania, kuifundisha kizazi ambacho kipo, kitaishi, kitaondoka na kitakuja kingine. Lakini kanisa itakaposimama kufundisha mafundisho yaliyo mema, kufundisha uadilifu, kufundisha uzalendo, ndipo utakapoweza kupata kauli mbiu yenu hii: sala na kazi, upendo na ukarimu. Mtu yeyote atakayetoka katika misingi ya aina hiyo akiwa kiongozi, lazima atakuwa mzalendo, lazima atakuwa mwadilifu, lazima atakuwa na hofu ya Mungu na atawatumikia watu ambao Mungu amempa kuwaongoza. Nyakati tulizonazo, tunategemea sana viongozi wa dini kufundisha taifa hili na watu wa nyakati hizi kuwa wazalendo na kuishi kwa hofu ya Mungu. Tukiongozwa na kiongozi mwenye hofu ya Mungu, hili taifa litakuwa na uponyaji katika maeneo mengi sana. Tukiongozwa na kiongozi ambaye hatakuwa na hofu ya Mungu, tutakuwa tunaenda tu huku mioyo inapata michubuko na kuumia. Hivyo viongozi wetu wa makanisa, viongozi wetu, maparoko wetu, mapadre wetu, tunajua michango yenu mnapotufundisha siku zote za maisha yetu. Na mafundisho yenu ndiyo ambayo yanatupelekea mpaka leo hii tuko mahali hapa. Huwa najiuliza kama kanisa lisingekuwepo, hii dunia leo nani angeweza kukaa? Hivyo najua taasisi za kidini zinatusaidia sana kuishi katika misingi ya kupendana, ya kuheshimiana na pasipo kutamani madaraka yako wewe, pasipo kumwogopa Mungu. Mheshimiwa Aden Bahati Mayala ameniambia na alijua waraka ambao mlimtumia mara ya kwanza kwamba zoezi hili linahitaji nini na anatakiwa kusapoti jambo gani. Na pia nimesikia mkati mnanisomea risala hapa mahitaji ya kwaya yetu hii ya Benedicto, na nimewasiliana naye ameniambia ni nini anakwenda kukitekeleza. Lakini kabla haya ni lazima ndugu zangu tuweze kuambiana mawili machache. Ninakumbuka mwezi uliopita tulikuwa kwenye tukio la mwenyekiti hapa wa kwaya. Pole kwa kukumbusha tukio ambapo tulikuwa tukienda kumpa pole ndugu yetu alipoondokea na mwanae. Nakumbuka paroko mahali hapa alifundisha neno moja zuri sana na bado linaishi kwenye maisha yake. Siku zote huwa nalikumbuka. Hasa tulipoweza kuona tukio lile limetupeleka pale, tulipoona kijana ni sababu tu ya ajali. Paroko alisema neno moja kwamba taifa hili lina vichaa wengi. Unaweza kukuta ni dereva lakini ana kichaa. Anaendesha chombo cha usafiri pasipo kuheshimu sheria za barabarani. Lakini Ukichaa huo haupo kwenye udereva tu, ukichaa upo mpaka kwenye siasa, ukichaa upo mpaka kwenye viongozi, watu ambao hawaheshimu demokrasia, huo ni ukichaa. Watu ambao hawa wazalendo kwa kuliongoza taifa hili kwa kumpenda Mungu, huo ni ukichaa. Lakini chama ambacho kitakwenda kusimamia maadili na uzalendo itakuwa imemheshimu Mungu, itakuwa imeheshimu kanisa pia. Na paroko atapata wepesi sana wa kuongoza watu wake pale ambako atakuwa anaongoza watu ambao wanasikiliza neno lake, wanalifanyia kazi na wanatembea nalo katika maisha yao na nyumba zao. Sasa leo ukimwambia mtu bwana tupite njia hii, utasema hapana, hii njia sio sahihi, tupite njia hii ya kuzunguka hivi. Wakati unajua tukipita hapa tutafika kwa mapema sana. Huyu anasema hii njia sio sahihi, tupite hivi. Hicho ni kichaa. Kwa hiyo niwaombe maparoko, niwaombe wanakwaya, mtuimbie nyimbo za kutukumbusha nini tunapaswa kufanya kwa taifa hili. Hakuna atakayebaki katika hili taifa, na kila mtu anatamani kuweka alama katika taifa hili, na alama hiyo ni ya kumtukuza Mungu peke yake na sio mwanadamu. Na unamtukuzaje Mungu? Kwa kuwa mwadilifu, kwa kuwa mzalendo, kuwatumikia watu ambao Mungu ndio sababu ya watu kuwepo. Kwa hiyo mtakapotunga kwaya zenu, nyimbo zenu, maparoko watakapotufundisha, wajue hili taifa linapita kwenye changamoto za aina gani. Ni taifa ambalo linahitaji sana huruma ya Mungu ipate kutufunika, ipate kutuongoza, ipate kutukumbusha kwamba wapi tunaenda na tunatengeneza kizazi cha aina gani baada ya sisi kuondoka katika dunia hii. Ni lazima tuwe barabara kwa watoto wetu. Ni lazima tuwe mfano kwa watoto wetu. Namna ambavyo wewe unatamani uwe mzalendo, tamani naye familia yako ije ishi katika dunia ambayo Mungu ndiye atakayekuwa mshauri na kimbilio la vizazi vyetu. Kama kanisa litanyamaza, kama mnaoimba nyimbo za ujumbe mtanyamaza, ninawaambieni hili taifa litapotea. Kuna wakati tunafanya maovu, lakini tukisikia tu paroko anafundisha, tukisikia nyimbo za kwaya, tunakumbuka kwamba kumbe kuna kufa, kumbe kuna kuondoka. Sasa kama sijamtendea mwenzangu ubaya, nijue ubaya huu unaofanya, hii dunia sitaishi milele, nitaondoka. Na nikiondoka nitaulizwa, ulitumiaje nafasi yako ukiwa mwanadamu katika taifa hilo? Tutakumbukaje tutakapokuwa tunasikiliza maparoko, tutakaposikiliza kwaya zenu zinatengeneza ujumbe wa kutukumbusha tuwe waadilifu, tuwe wazalendo, tupendane. Lakini kama tutafanya mambo haya pasipo kumshirikisha Mungu, hatutaweza kuona maana ya sala, kazi, upendo na ukarimu. Lakini hapa chini nimeona sala bila kazi ni imani bila matendo. Anasema upendo bila ukarimu hauna maana. Lakini leo ukiangalia tuna ukarimu, tunapendana, tunathaminiana, unakuta asilimia kubwa hivi vitu havipo. Watu wamekuwa binafsi, wanajitazama wao, ni kama vile dunia hii ataishi milele. Yaani mtu anajitazama yeye. Kwa mfano hii keki, nasema hii keki jamaa naenda kula mimi nyumbani kwangu na watoto wangu. Mimi sio mzalendo, sijatazama mtu mwingine, sijatazama familia nyingine, sijatazama wahitaji wengine. Kwa hiyo lazima tuwe na uzalendo, tuwe na upendo, tuwe na ukarimu kwa kila mtu, na huko ndio kuhubiri.